Mtazamaji wa chaneli yetu ya Sakina SDA, tunapenda kukaribisha katika mwendelezo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni siku ya Alhamisi, somo likiwa linasema maandiko ya kweli. Natumaini ya kwamba umebarikiwa na umeendelea kubarikiwa katika masomo yaliyopita katika wiki hii, somo kuu likiwa njia ya kweli na uzima. Kabla tujaendelea sana, tuombe. Mwalimu, karibu tuombe.
Basi tupate kuomba, tufumbe macho. Haleluya, haleluya. Baba muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa jinsi gani umetupa nafasi katika kunena neno lako. Baba, tunakuomba wakati huu utupe kibali sisi na watazamaji pamoja na wasikilizaji, tukaweze kusikia neno lako na utusaidie, utupe uwezo wa kulifata, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina.
Maandiko na kweli. Hapa kuna dhana mbili ambazo zinaibuka, maandiko
na kweli.
Na kweli. Kabla tujaendelea sana, nadhani tungepata kidogo radha ya kile ambacho Biblia inakisema, alafu tutaingia ndani katika ufafanuzi.
Sawa.
Mwalimu Enli, unaweza ukatusomea sasa.
Okay.
Yohana 5:38 mpaka 40. Karibu.
Yohana 5 fungu la 38 mpaka 40 imeandikwa hivi: wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Fungu la 39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Fungu la 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Asante mwalimu. Tupitishe kidogo katika kile ambacho unatamani tuweze kukisikia kutokana na somo la leo, maandiko na kweli. Karibu.
Asante sana. Na katika siku hii katika somo hili la siku ya Alhamisi ambalo linasema maandiko na kweli. Ikumbukwe kwamba tumepita kwenye somo la Jumatano linalosema mimi ndimi kweli. Sasa mimi ndimi kweli lina hapa tena anasema maandiko na kweli. Na tushaona kwamba mimi ndimi kweli, kweli huyo ndio Kristo. Sasa hapa anasema maandiko na kweli. Tuna key term mbili kubwa sana ambazo ni muhimu hapa, kwamba maandiko na kweli. Tunahitaji tushajua tayari kweli ni Yesu Kristo na maandiko ni Biblia. Sasa hivi vitu vyote vinaenda pamoja. Anachotaka kusema zinaenda pamoja, hakuna kitu ambacho kinaachana, kwamba maandiko peke yake bila kweli, bila Yesu hayawezi kufanya, hayawi na uwezo. Kwa hiyo maandiko yanatuelekeza kwa Yesu, maandiko yanatuelekeza kwa kweli, ili sasa huyo kweli tupate nuru tunapoenda katika njia, na yeye anasema yeye ndiye njia. Kwa hiyo maandiko na kweli ana katika fungu ambalo amemaliza kusoma mchangiaji mwenzangu, ukisoma chini kabisa anasema kwamba Torati yote ya Musa ilikuwa ina point yeye. Yaani Torati yote ya Musa ilikuwa ina point yeye. Ndio maana alipoanza injili yake katika hekalu alisoma gombo la Isaya likimpoint pia yeye. Na hapo ndipo ugomvi ulipoanzia kwamba inakuwaje. Lakini ndio ukweli kwamba hata kizazi chetu leo bado hatutakiwi kuwa mfano wa wale ambao walimkataa Kristo kwamba sio yeye. Kwa maandiko yale yaliyo point katika Yohana 5 mstari wa 38 iliyokwisha kusomwa, yanampointi kwamba ni yeye. Na ndio maana mwishoni Yohana 5:46 na 47 anamalizia kwa kusema kwamba kwa maana kama mngelimwamini Musa mngeniamini mimi. Akimaanisha kwamba Musa aliongea habari zake.
Yeah.
Na anaendelea anasema maandiko anaendelea anasema kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, hapa ndipo tunaona neno maandiko. Msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa hiyo Yesu ambaye ndiye kweli alipita mle mle kwenye Torati ya Musa kuwakumbusha unabii kwamba ule unabii ulioongelewa ndiyo mimi, ndiyo njia, hivyo mnapaswa kuniamini, hakuna mwingine ajaye, msimtegemee mwingine. Kwa hiyo mwalimu, tunachoweza kutoka nacho hapa pamoja na watazamaji tu kwa katika eneo hili ni kwamba mtazamaji, tumwamini Yesu kwamba yeye ndiye kweli na maandiko hayo yote ya Torati hadi sasa sisi tuko kwenye tunasoma Injili, tunasoma New Testament, ni kwamba yote hayo ni Yesu. Kwa hiyo tumkubali Yesu ili tuweze kuokoka, tuweze kuokolewa, tuweze kufufuliwa siku ya mwisho. Asante sana mwenyekiti.
Mwalimu, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwamba kumbe hata Torati ilikuwa inamshuhudia Kristo.
Asante sana. Yes, hata Torati mwenyekiti ilikuwa inampoint Kristo, ilikuwa ni maandalio sasa ya ujio wake.
Wakati fulani Kristo mwenyewe anasema kwamba mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba mna uzima ndani yake, hamjui kwamba hayo yananishuhudia mimi.
Yes. Yes, kwamba hayo yote
Yanamshuhudia yeye.
mwayachunguza maandiko kwa sababu mwazani kwamba walikuwa wanazani mwazani kwamba yana uzima wa milele. Maanake walikuwa hawana uhakika, walianza na mashaka kwamba wanadhani tu kuna uzima wa milele, lakini ndio kweli kwamba maandiko yale yaliyompoint Kristo yana uzima wa milele. Kwa hiyo sisi kizazi cha sasa tunaomba Mungu tusizani, tuamini hakika.
Amina.
Yes.
Asante sana mwalimu. Mwalimu Enli, maandiko na kweli.
Naam.
Nataka nikuulize swali moja la uchokozi kidogo hapo, ya kwamba hivi kwa kusoma sana maandiko ninaweza nikaijua ukweli?
Uliza.
Kwa kusoma tu maandiko sana.
Siku zote maarifa au hekima ya Mungu pasipo Biblia tusingeliweza kufahamu.
Yeah.
Yaani maana yake nini? Kwamba hata katika muktadha Yesu alivyowajibu, alivyokuwa anawaambia Mafarisayo wakati ule kwamba wamechunguza kweli Torati, wakaona kabisa na dalili na ishara za kuzaliwa kwa Masihi na kuja atafanya nini na nini na kadhalika na mambo kadha wa kadha. Wakawa wanatumaini kabisa kwamba atakapokuja huyu hakika huu utumwa wote umefanyaje? Umeisha. Maana yake kwamba hata sisi leo tunaposoma maandiko na kuyachunguza alafu na kuyafaa na kuyaelewa kama jinsi inavyopasa kuwa, hakika yake tutamfahamu Kristo.
Yes.
Maana yake nini? Tunachozungumzia maandiko hapa, kwa sababu maandiko mtu mwingine asije akafikiri ni vitu vingine. Tunachozungumzia maandiko hapa ni Biblia. Tunachozungumzia ni nini? Ni Biblia, yani neno la Mungu. Maana yake maandiko na kweli viko hivi, vimeumana hivi,
Pamoja.
Yeah.
havijatengana, yani vimeumana, vimeshikana. Maana yake tunapokuja katika ulimwengu wa kwetu sasa tunaoishi nyakati hizi, tumekabiliwa na kitu kimoja kinaitwa sayansi.
Yeah, ni kweli.
Leo sayansi inafanya majaribio mengi na imewafanya watu wengi kuanza kusema hakuna Mungu.
Yeah, ni kweli.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo sayansi haiwezi kufanya kabisa, haiwezi, ambavyo Biblia imevisema.
Yes.
Tuchukulie tu mfano rahisi, uumbaji wa mwanadamu. Wanaweza wakawa na sayansi kubwa ya kupasua bongo, kufanyeje, kufanya nini, dissection si nini na kadhalika, kutenganisha bandama si na nini, kusafisha figo, yani kutengeneza wanavyojua wao, siku kuzalisha mtoto kwenye test tube, lakini hawana uwezo wa kusema kwamba tumekaa kwenye maabara tumetengeneza manii za kwetu, hizi hapa ni za kwetu, this is man made
Au kumkopi binadamu. Kwamba sasa hii ni from nothing to something.
from nothing to something. Yani kwamba tumefika sehemu tumekata mti fulani, tumechanganya na kitu fulani, tumechanganya kemikali fulani, yametokea manii.
Hiyo tokea kitu fulani, si ndio?
Sasa hii sasa tayari sperm imeshatengenezwa, hii ikienda kuwekwa kwenye test tube atazaliwa mtoto. Ni kitu ambacho sayansi haina uwezo.
Na hapo
Maana yake kwamba Biblia yenyewe sasa, maandiko ambayo ndio kweli yenyewe, ndio yatufunua Mungu kwa jinsi alivyo na uwezo alio nani? Alionao mkuu.
Na hapo nitaka nikuulize swali, na kwa sehemu kubwa umelijibu mwalimu, kwamba hivi ni zipi baadhi ya kweli ambazo zinafundishwa katika Biblia ambazo sayansi hata katika nadharia haziwezi kufunuliwa?
Uliza.
Miongoni mwao nimetoa, yani moja ya vitu nilivyotoa ni habari ya uumbaji wa mwanadamu. Kwa sababu leo tunajitahidi, kwa mfano Biblia inatuambia habari pia ya kifo. Hata mwanasayansi mwenyewe awe na mbwembwe kiasi gani, awe amekaa kwenye maabara na miaka 800, lakini inapokuja swala la kifo hana uwezo wa kulijibu, kwa sababu wamejaribu kuulizwa, wakaleta mpaka na nadharia kwamba mtu anapokaribia kufa nini kinatokea, wanatega mpaka na kamera kuona nini kinatokea, lakini hakuna wanachokifanyaje.
Ni kitu kingine kabisa. Asante sana.
Lakini Biblia ndio inatuambia kwamba ni ile nafsi inatengana na nini? Inatengana na mwili.
Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi mzuri. Jamani, mambo haya ni matamu na muda ni limited sana, lakini kadri utakavyopata nafasi utapitia katika lesoni siku ya Alhamisi na kuna kitu naamini utakipata. Endelea kushare nasi katika comment hapo, katika namba yetu inayopita hapo chini, share pamoja nasi, uliza swali litajibiwa kwa neema ya Mungu. Basi tuwatakie heri, siku njema ya Alhamisi, tukutane katika siku ya Ijumaa. Tutaelisha na Mwalimu Henry. Karibu tuombe.
Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, umekuwa pamoja nasi katika somo la leo. Endelea kutufundisha tena na tena tuweze kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.